Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Lakini usifurahie sana kwa sababu kule nyumbani kwako mambo jinsi ulivyoyaacha hayako hivyo.
Una maana gani?
Sio Chande anauza nyumba.
Bosi, mimi naona iko haja ya kufanya selection angalau tupate tatu bora alafu tukawachuja.
Mpigie simu Razia kesho ripoti kazini.
Leo mhusika hataweza kufika hapa, lakini kwa kesho atakuwepo hapa.
Nipo katika kikao mara moja, lakini muda sio mrefu nitakuwa nyumbani.
Kwa namna hiyo lakini unataka kuniambia kwamba kila mtu akipata matatizo anatakiwa kumchukia kila mmoja, si ndivyo?
Sina sababu ya kumchukia kila mtu, lakini kila nikifikiria upuuzi wako hainikai akilini. It doesn't click into my mind. Alafu nikwambie kitu kingine, sawa? I wouldn't dare ask you any kind of question because I know you would end up deceiving me. Jordan, nakuhakikishia na kuahidi hili swala nitaendelea kulifuatilia mpaka nitakapopata majibu ya kujiridhisha. Good Lord. Jenny, hivi unadhani umeletwa humu ndani kuja kuangalia TV?
Nishamaliza kazi, madam.
Come on, hii nyumba ni kubwa, jipe overtime. Changanya miguu. Nipishe. Piece of trash. Oh, my babies. Hamjambo. Marahaba. Hello. Ya kweli hayo unaonieleza jirani?
Abi, my love. Kuna nini? Mbona hivyo?
Bwana.
Haki yako hii hapa.
We. Asante sana.
Nahitaji miliki yangu baada ya siku 7, okay? Halafu naona pale bado watu wanakaa eh?
Ndio kweli kabisa, lakini hilo lisikutie wasiwasi mzee wangu. Kwa kuwa hili tumeshalimaliza ile nyumba ni haki yako na kuanzia sasa wala isikutie wasiwasi wowote. Na hivi tunavyoongea tayari ujumbe wameshapata kwamba pale wanatakiwa ndani ya siku 7 wasiwepo.
Okay. Basi nahitaji ushirikiano wako.
Kabisa mzee.
Sawa.
Wala usijali. Nashukuru sana.
Halo. Mbona unaondoka?
Mimi nafikiri tumeshamaliza kila kitu.
Tukimaliza biashara watu wanapeana mikono.
Sawa sawa. Haya mzee.
Okay.
Ndugu zangu, huu sio muda tena wa kuombea mwenye macho tazama, wakati sifa ya macho ni kuona. Na sisi Watanzania ni wakarimu, tunapenda vitu vilivyo bora. Ubora wa hii nyumba yenyewe tu ukiangalia inakushawishi wewe uweze kuinunua. Hivyo leo tumekuja na ofa nzuri kabisa. Inaanzia milioni 150. Milioni 150 kwa mara ya kwanza. Milioni 150 kwa mara ya pili.
Milioni 200 kwangu mimi.
Milioni 200 kwa mzee kwa mara ya kwanza. Milioni 200 kwa mzee kwa mara ya pili.
Milioni 250 kwangu hapa.
Na baba amejitoa, inapendeza zaidi. Milioni 250 kwa baba kwa mara ya kwanza.
Milioni 250 kwa baba kwa mara ya pili. Milioni 250 mara.
Hey, hey, hey. Mbona mnauza nyumba yangu kabla muda aliopewa kufika?
Hii ni amri kutoka mamlaka ya juu, na sisi ndio tuliopewa hiyo kazi. Unaona? Tunaomba tuache tufanye kazi yetu. Samani ni amenitoa kidogo. Anarudia. Milioni 250 kwa baba kwa mara ya kwanza. Milioni 250 kwa baba kwa mara ya pili. Milioni 250 kwa baba kwa mara ya pili.
Milioni 350.
Unasema?
Milioni 350.
Lamek! Lamek!
Yes, it's me, Lame. Milioni 350.
Milioni 350 kwa mara ya kwanza. Milioni 350 kwa mara ya pili. Milioni 350 kwa mara ya pili. Milioni 350 kwa mara ya tatu. Sold. Hongera Bwana Lamek.
Aisha, kafungua mlango, angalia nani anagonga.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu Gerard.
Bila shaka una habari ya ujio wetu hapa. Mara nyingi tunapokuja hapa unakuwa haupo.
Ya, ni kweli. Anyway, kuna nini kinaendelea?
Nasikitika kukupa taarifa, hii nyumba tayari nimeshauzwa na mwenye nyumba ametoa wiki moja tu kwa ajili ya matumizi yake.
What? Gerard, kweli na wewe unaweza kunifanyia kitu kama hicho? Hivi unakumbuka ni mara ngapi umefanya kazi na kampuni yetu, Gerard?
So mimi naipaswa kulaumiwa. Anayepaswa kulaumiwa ni mkurugenzi wako Abigail, na nyaraka zote ni hizi hapa hizi.
Abigail? No, haiwezekani. Yule ni mtu wangu wa karibu sana. Hawezi kunifanyia kitu kama hichi hata siku moja.
Hayo maswali yote unaweza kumuuliza Abigail, so mimi. Mimi ni mjumbe tu, nimekuja kutoa taarifa hapa.
Mama, kumbe kule nyumba yetu inauzwa. Tutaenda wapi sasa mama?
No, usijali mwanangu, hatuwezi kukosa sehemu ya kuishi. Mama yako yuko pamoja na wewe. Sawa mwanangu?
Cha kukusaidieni tu, nitaongea na mmiliki wa nyumba akupeni wiki moja au wiki mbili, mtafute sehemu ya kuhamia. Nakutakieni siku njema.
Abigail, tafadhali naomba niongee nawe kidogo.
Lamek, unataka kuzungumza na mimi kitu gani? Ikiwa wewe ndo mpangaji wa yote haya, just leave me alone.
Abigail, usinielewe vibaya, mimi nimekuja tu kama hapa mwokozi wa hili jambo. Please.
Get out of here.
Jordan, are you okay?
Natamani ingekuwa hivyo kaka. Yaani sijui hata maisha yanaelekea wapi.
Nini kimetokea?
Abigail amebadilika ghafla. Yaani ile furaha ambayo nilikuwa naitarajia imeingia shubiri. Yaani najiona kama mwanafunzi niliyemtukana mwalimu mkali. Kila napomuona tunaanza kuwaza kwamba leo atakuja na lipi.
Kaka, mbona story inakuwa ndefu? Nini kimetokea?
Kwa jibu jepesi kwamba hatuelewani na Abigail. Hatuna amani ndani ya nyumba.
Jordan, rafiki yangu, kinachokukuta ndio kitu ambacho wanakutana nacho wanaume wengi sana duniani. Na hiyo inatokana na kutegemea furaha kutoka kwa mtu mwingine. Tena mtu mwenyewe anakuwa na mawazo na hisia kama wewe tu. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya sisi ni kutengeneza furaha yetu wenyewe.
Sasa hapo ndipo panapokupa na ugumu. Maana sisi binadamu hatuishi katika kisiwa cha wanaume tu. Tunaishi kwa kutegemeana. Yaani unajua unapokuwa na mpenzi unatamani kuona faida kwa yule ambaye unampenda. Yaani ikienda tofauti tu ndio tunafika hapa tulipofika.
Sasa niambie, wewe una mpango gani?
Kulimaliza jambo hili haraka iwezekanavyo. Yaani siwezi tena kuendelea kuwa victim wa uungano wangu siku zote.
Bwana Lamek, kama ilivyo kawaida ya mnada, 70% italipa papo kwa papo na 30% utatoa ndani ya mwezi mmoja.
Haina shida. Nimejiandaa kwa hilo.
Sawa sawa kiongozi.
Toa nikakuandikia cheki.
Haina shida.
Hello?
Halo Mr. Gerard hapa. Tulikutana kwenye nyumba ile ya Chande ile, unanikumbuka?
Bwana Gerard, nimekukumbuka kaka, nimekukumbuka.
Kwa kifupi kila kitu kimeenda sawa. Na kutaarifu tu baada ya wiki moja tuonane. Cheki kishatoka ili nikupoze ndugu yangu.
Hiyo ni habari njema sana kwangu kaka. Nitakutafuta pindi tu muda utakapowadia kakangu.
Usiwe na shaka kabisa ndani yake. Mimi ndo Gerard bwana.
Yes! Baada ya muda mfupi tu dereva bajaji naenda kuwa tajiri. Napanga bajaji zote hizi, zote napanga. Sisi ya dereva bajaji wewe. Muda mfupi. Bibi wewe.
Karibu. Wewe naye ukawii usharudi.
Haya. Bwana mimi hata Sky. Kilichonileta hapa ni kuja mara moja tu kukupa habari kwamba Chande ameuza nyumba.
Wewe. Kweli? La haula. Pesa hizo ujue.
Tatizo lako bwana Mvinje, yani wewe habari zako unakaa nazo peke yako. Hutaki kunipa, ndio maana mimi wakati mwingine nikitaka kukupa habari tu na sita.
Haya, niambie.
Ila leo ngoja nikupe habari. Chande ameuza nyumba kama nilivyokuambia na cheki kashapewa. Amebakiza wiki moja mpunga unaanza kumiminika.
Subiri. Wewe hizo habari nani kakupa?
Maswali yako ya kitoto, yani ya kitoto toto. Kwani alikuja hapa mwanzo akakwambia kwamba Chande anataka kuuza nyumba ni nani?
Ndio wewe.
Na sasa hivi aliyoko hapa anakuambia nyumba imeshauzwa ni nani?
Wewe.
Mimi nataka wewe ufaidike na ule mpango.
Kivipi tena?
Hapo ndo maongea. Nataka tuweke mpango utakao kusaidia wewe kupata.
Kivipi?
Nataka tuweke mpango utakao kusaidia wewe kupata, na kikubwa unihakikishie tu kwamba una moyo.
Mwenzangu, mimi naomba uniambie. Hivyo vitu vya moyo hata kwa majirani nitaenda kuwazima. Wewe nipe ubuyu. Unaangalia wapi bwana? Hebu niambie, nipe habari.
Yupo.
Hamna mtu.